Ni matumaini yangu hujambo na karibu. Leo tutakuwa tunazungumzia taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari kupitia gazeti hili la Taifa Leo Ijumaa ya leo, ikiwa ni Septemba 2, siku ya pili tu ya mwezi huu wa Septemba mwaka wa 2020. Ni kwamba Wakenya 40 hawajulikani walivyotoweka. Shirika la Amnesty lasema wananchi hao walitoweka na hawajulikani walipo. Hiyo ni ripoti ambayo imeweza kutolewa na shirika hili la Amnesty katika taifa hili la Kenya. Ni kwamba ni swala la kuhuzunisha kwa kuwa Amnesty International yasema baadhi ya simulizi za familia zao za hao waathiriwa zinahuzunisha, huku wakihusisha polisi na kutokomea kwa watu hao. Kwa hivyo ni kwamba kufikia sasa kuna ripoti ambayo imeweza kutolewa ya kwamba kuna Wakenya 40 hawajulikani waliko baada ya kutoweka katika visa vya kutatanisha. Na ni kwamba ripoti hii basi imeweza kutolewa kwa kuwa wengi waliotolewa wanaonekana kama ni maadui wa serikali, na hivyo basi shirika hili la Amnesty International limesema ya kwamba huenda hawa waliopotea na hawajulikani walipo hadi sasa, huenda maaskari ama maafisa wa usalama katika taifa hili la Kenya walihusika pakubwa, ndiposa visa vyao vimefumbiwa macho. Na ni shirika hili linazidi kutilia mkazo serikali ya taifa hili la Kenya kuhakikisha kwamba linatambua na kutafuta watu hawa waliopotea katika taifa hili la Kenya ili kuwarudisha pale kwa wapendwa wao na makazi yao baada ya kutoweka katika hali ya kutatanisha. Kulingana na gazeti hili ni kwamba shirika la kimataifa la Amnesty lasema kuwa watu 40 waliotoweka mwaka jana hadi leo hawajapatikana, huku familia zao zikiendelea kuhangaika na kuandamwa na huzuni kwa kutofahamu waliko wapendwa wao. Ni jambo la kusikitisha kwamba mnamo mwaka jana 2021 kulikuwa na visa ambavyo ni muda ambao ulikuwa unashuhudiwa kupotea kwa watu. Sasa kuna wale baadhi ya Wakenya ambao waliweza kupotea na wengine wakapatikana, miili yao ikaweza kupatikana Mto Yala, wengine wakapatikana katika sehemu tofauti tofauti za taifa hili la Kenya ikiwa wamefariki. Na vile vile pia licha ya ile miili iliyopatikana, bado kuna Wakenya 40 katika taifa hili la Kenya waliweza kupotea katika hali kama hizo za kutatanisha na hadi leo hawajulikani walipo, huku familia zao zikiwa zimegubikwa na simanzi la huzuni, wasijue waliko wapendwa wao. Kulingana na shirika hili la Amnesty International ni kwamba linafikiria, linadhani na lina dukuduku ya kwamba huenda wale waliopotea wamehusika kupotezwa na maafisa wa usalama ama maskari wa taifa hili la Kenya. Ndiposa basi wanaomba serikali ihakikishe ya kwamba inachunguza visa hivi ili kuwarudisha makwao wa Kenya 40 waliopotea. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bwana Irungu, ameweza kuzungumza baada ya kusikiliza simulizi za wale ambao wapendwa wao waliweza kutoweka kwa njia tatanishi na hadi sasa hawajui waliko. Nikimnukuu kama alivyonukuliwa ni kwamba hizi ni kesi ambazo polisi washaamua kuwa anayelengwa ni adui wa serikali. Hii ndiyo maana hawapitishwi kwenye mkondo wa sheria na badala yake hukamatwa, huzuiliwa, huhangaishwa, huteswa na hata baadhi yao huuliwa kinyama, akasema Bwana Irungu. Kwa hivyo kulingana na yeye ni kwamba hawa wanaopotea pengine wengine wamehusika katika masuala ya kihalifu, mambo ya kigaidi, lakini kwa kuwa hawafuati sheria basi wanawahangaisha, wanawatesa, wanawapoteza na mwishowe baadhi yao hupatikana ikiwa wameaga dunia na wengine hadi sasa hawajulikani walipo. Kwa hivyo ni swala la kusikitisha, ni swala la kutatanisha kwamba hadi sasa Wakenya 40 hawajulikani walipo, kwa sababu visa hivi vilipanda sana mwaka jana, mwaka 2021, kama nilivyosema kwamba kutoweka kwa watu kwa njia za tatanishi ama njia za kutatanisha, na badala yake miili mengine ikaweza kupatikana na wengine hawajulikani walipo hadi sasa. Kwa hivyo ni matumaini yetu ya kwamba serikali ya Kenya itashirikiana na maafisa wa usalama wa taifa hili wakiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i ili kuwatafuta Wakenya hawa 40. Kulingana na Irungu ni kwamba ni Wakenya wana haki kama wengine, wanafaa kama wana makosa ama Husika katika masuala ya uhalifu wanafaa kufunguliwa mashtaka ili waweze kujulikana saba makosa yao walioyafanya na wachukuliwe hatua ya kisheria, na wala sio kupotezwa na kuuliwa ama kuangamizwa kabisa bila familia zao zijue walipo wapendwa wao. Kwa hivyo ni hali ya kusikitisha, ni hali ya kutamausha, ni hali ya kushangaza. Ikiwa kweli maafisa wa polisi wanahusika, basi lazima swala hili liweze kuvaliwa njuga na serikali ya Kenya, DCI, waziri wa usalama Bwana Fred Matiang'i, kuhakikisha kwamba wanafahamu walipo Wakenya hawa 40 ili wawarudishe kwa wapendwa wao, ama kama ni miili yao pia waweze kurudishwa ili familia zao ziweze kuwapumzisha kwa amani, kwa sababu Wakenya 40 ni watu wengi katika taifa hili la Kenya, na sheria inasema na iko wazi ya kwamba mhalifu ama Mkenya yoyote atakapotenda makosa anafaa kufikishwa mbele ya mahakama za taifa hili ili aweze kuchukuliwa hatua na aweze kuamuliwa kulingana na makosa yake. Kwa hivyo taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa na ripoti hii ya kutoka kwa Amnesty International imeweza kuthibitisha ya kwamba Wakenya 40 hawajulikani walipo hadi sasa tangu walipotoweka mwaka jana, mwaka wa 2021. Inasikitisha kwa kuwa hatujui mwaka huu hadi ifike Disemba ama hadi ifike mwaka ujao wa 2023 ni Wakenya wangapi watapotea, ni Wakenya wangapi watauliwa katika njia sawa na zilizofanyika mwaka wa 2021.